Video numero 2. Tangia leo naomba President Uhuru Kenyatta ukaweke walinzi nani wanajeshi katika parliament. Sio we President Uhuru Kenyatta ninayowaambia hivi, naomba wa President wa Africa wote wanao obey our human rights law, tafadhali wekeni wanajeshi katika parliament. Ndiyo. Wao wanalinda pale parliament na kunapo kufanyika nani meeting kuwekwa wanajeshi. Na ikabidi hao wanajeshi wawe na confidentiality. Ndiyo. Kusudi ikitokea, nimewaambia msigombane tena, otherwise mkija kugombana tutakuja kuwachukulia hatua kali na mtafukuzwa kazi pia. Ndiyo. Kwa hiyo acha niongee sasa kusudi wa nani wakija mmoja akiwa ame break the law yenye nimeongea kwamba wasirudi kugombana tena in the parliament, wale wanajeshi waende wakamshika yule mtu ambaye amegombana na yule, wawaseparate, wawapeleke mmoja waende wakasolve hizo probleme, ama wakazikufikishe kwako weye ukazisolve, wawafukuze mparliament waende nyumbani ama kazini kwao. Lakini wengine wanaozidi kubakia mu parliament wazidi endelea kubaki mu parliament, wakasolve probleme, wakaendelea nani na discussion zao. Kwa mnanisikia wa president wa Africa wanao obey our human rights law? Mnanisikia mimi Queen wa amani ya Africa wenu? Ikabidi mkafanye ninayowaambia. Ndiyo. Kwa sababu sipendi watu wa kuinja, one another, mara kutendeana vibaya, mara kuuana. Sitaki. Mimi ninachotaka ni amani. Ndiyo. Kwa sababu tafuteni amani. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Says the Lord. Ndiyo. Kitu kingine pia ambacho ningependa kunani paske kuongelea, na waombeni mkaweke kwa nani mtu mu parliament ambaye atakuwa na solve probleme za watu wa kwenye nani wafanyakazi wa serikali, na waombeni. Mfano kama wale waligombana, wangeenda kumuona huyo mtu ambaye nimewaambia mumutie eko, angesolve hizo probleme, hawangekuja nani kugombana. Na huyo mtu angewasimamisha kazi ama angewachapa viboko kwa sababu wamebroke the law niliyoiongea. Nimewakataza nikawaambia hapana vya kugombana in the parliament again, ndiyo. Na hapana vya kugombana ama kuuana, ndiyo. Kwa hiyo atakaye subutu anagombana tena mu parliament ama anagombana na nani na mfanyakazi mwingine wa serikali, ama akisubutu kumuua ama kumuinjed, mtakuja kuona huyo mtu atakuja kwa kazi, mtaifukuzwa. Kama hamtafukuzwa kazi, serikali yenu tutakuja kuichukulia hatua kali. Ndiyo. Ninachotaka Afrika ipate ni amani. Kumbuka nyinyi ni msaada kwa waraia. Ndiyo. Hamkupewa nani President Uhuru Kenyatta ama wa president wenu hawakuwapa kazi ili muende mkainje duana na muda mkauane, muende mkatiene kwenye probleme, violent, mwende paske mkaderange in parliament, baadaye mwanze kuwana na kuderange mara kuleta mo problem hivyo. No, si ndivyo mlivyopewa nani kazi ama kuchaguliwa. Ndiyo. Sijui kama mnanisikiliza. Naomba President Uhuru Kenyatta, yule nani, yule mtu aliyeumiza nani wale wafanyakazi waliokuwa wamegombana parliament ya Kenya yako, yule mtu aliyeumiza nani yule bwana mwingine jicho, tafadhali ikabidi huyo bwana aliyeumiza yule jicho ikabidi akamlipe yule aliyeumia jicho, ikabidi akatozwe faini, pesa za hospital vyote ikabidi akabilipe, ama kama hata bilipe ikabidi we President Uhuru Kenyatta ukabilipe, ikabidi serikali kabilipe.
Na ikabidi imupe pesa ya nani yule mtu pesa ya msori. Ndiyo. Na ikabidi kanani ikito it dependre ni parce que ni nani au yule mtu ameumiaje. Kama ameumia jicho, jicho lake itabidi walitoe maha hata kuja kuona tena. Ikabidi yule mtu akafungwe jela, hakuna vya kukubalika nani, na ikabidi aandikiwe ripoti mbaya, hakuna vya kukubaliwa kupa nani kupewa kazi yoyote ya serikalini ama kazi yoyote mahali pengine. Ndiyo. Kwa sababu gani? Ni mtu wa danger. Ndiyo. Je, wakati mlipewa kazi na President Uhuru Kenyatta, ina maana hamkujifunza hayo yote ninayoyaongea? Ina maana hamkujua kwamba problema zikiwashinda kusolve ama spika zikimshinda kusolve, kwa nini msiende kumuona President Uhuru Kenyatta? Ama kama ni wa president wa nani wafanyakazi wa serikali za nchi zingine zinazo obey human rights law, kwa nini msimuone spika wenu? Kama spika hata zitashindikana, atashindikana kuzisolve, pasko, kwa nini msimuone president wenu mkakae naye ili akasolve hizo problem? Kazi yake ya president ni nini? Kazi ya spika ni nini? Ni ya nini? Ama kazi ya mkuu wa wanajeshi ni ya nini? Ukiwa wewe ni mtu ambaye hujui kusolve probleme, na wewe hasa ni mfanyakazi wa serikalini, ukiwa wewe unaenda unaua mwingine, then amuna injured one another, then wewe utakuwa ni mfanyakazi wa serikali aje? Kweli unasikia wewe ni nani unafaa? Sidhani. Utakuwa wewe ni kabila gani? Probleme hazisolviwe kwa kunani, yani paske kwa kuuana ama kupigana vita ama amani hayaletwi kwa kupigana vita ama kuuana, kuinjure one another. That is not the solution for that. Ndiyo. Ikabidi muikae chini mkasikilizane, vikiwashinda ambieni president wenu. Ndiyo. The same nani, paske mke na mume wanapotaka kugombana, mke akichoka na matatizo ama mume anaenda namchongea serikalini, serikali inaenda inasolve hizo probleme, ndiyo, kuliko kuuana, kwa sababu ukimuua mwenzako ama ukimuinjure utapita una nani, inakuwa double probleme, na unaweza ukachajwa fine ama ukafukuzwa kazi ama ukafungwa jela milele kwa sababu ya kuinjure one another ama kwa sababu umemuua yule. Sasa ukienda kumuua yule mtu, ukiikaa jela nani forever, mule jela, je, miaka yote utakuwa unafaidika nini? Sasa mkigombana, kama nani President Uhuru Kenyatta atasikiliza navyomwambia na kubiduiti, kama mumefukuzwa kazi, faida mlioipata ni nini kwa kufukuzwa kazi? Je, mungeenda kumuona President Uhuru Kenyatta na kusolve hizo probleme nani pamoja na yeye, si vingeisha? Si mungeendelea na kazi zenu? Si omwe ingekuwa bia kuliko kunani kugombana kuuana hayo yote. Kwa hiyo tangia leo na kwamba President Uhuru Kenyatta unisikilize kwa do what I'm saying, mkuu wa wanajeshi wa Kenya na kwamba unisikilize kwa do what I'm saying. Naomba wa President wa Africa nao wa Human Rights Law nisikilizeni mka do what I'm saying. Ndiyo. Okay, Queen wa amani ya Africa, evere. Mengine nitaongea ku next video. Merci.